Tumekuona kwenye mchezo wa ngumi, umekuja kumsupport Twaha Kiduku ama umekuja kuangalia ngumi yenyewe, mchezo ambao unaupenda?
Nimekuja kumsupport Twaha Kiduku na nimekuja kwa mara ya kwanza kupata experience ya ngumi.
Kipi umekipenda zaidi?
Nimependa kwamba wana spirit ya kupambana. Yeah.
Maisha anasema nje ya Tanzania, katika ligi kubwa, lakini pia ni Mtanzania wa tatu, lakini ni Mtanzania ambao ana bahati ya kucheza Champions League.
Maisha yanasema vizuri, namshukuru Mungu, maisha yanaenda vizuri kama Mungu anavyopanga.
Aisha, umeshuhudia bouts kadhaa kwa usiku wa leo.
Yeah.
Umecheza ngumi, lakini pia hapa na Maisha mchezo wa masumbwi kwa namna moja au nyingine umeufuatilia. Nataka uniambie cha tofauti ambacho umekiona kwa usiku wa mchezo wa leo.
Cha utofauti.
Cha utofauti ambacho umekiona kwa bouts ambazo umezishuhudia.
Mchezo wa ngumi ni mchezo wa watu wawili ambao hauna msaidizi. Nilichokiona cha tofauti ni kwamba ukipigwa unatakiwa ukaze, upambane, uwe na spirit ya kupambana kwa sababu hamna msaidizi, uko wewe mwenyewe. So nimejifunza spirit ya kupambana.
Unamshabikia Twaha?
Yes, nampenda anavyopambana.
Wako ambao wanasema Twaha habadiliki kwenye mchezo wa ngumi. Kama ni shabiki yake wewe, yani wewe unamshabikia, lakini baadhi ya mapambano yake tunaona wewe unaweza kama upepo ulio kama kweli Twaha habadiliki. Ama wewe kwa mtazamo wako unaona?
Mimi sijui ngumi sana, lakini naona kama anacheza vizuri, anapambana.
Ana score.
Ana score, yeah?
Amefanikiwa kutoa mkanda mipaka. Amecheza na bondia ambaye anatoka nje mipaka ya Tanzania. Take yako ni ipi? Unaiona vipi boxing kwa hivi karibuni?
Anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania na sio mara ya kwanza, ameshashinda sana mara kibao na mabondia wa nje ya Tanzania. Kwa hiyo ninachomwambia ni kwamba aendelee kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Watanzania wanamwamini sana na wanampenda.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.